Yaani hata ule uwezo wa kufungua ibada ni ile tu kwamba kufungua ibada mnapanda madhabahuni, kawimbo kanapita rororo ya kwanza, ya pili kameisha, mnaweka pembeni. Ya kwanza, ya pili kameisha. Twende na amani ya Bwana, kama you are not going anywhere. Hamna mnakwenda. Yaani hapo nisiwatie moyo, nisiwatie moyo. Hakuna mnakokwenda. Na wala hamtaweza kugusa mioyo yetu, hamtaweza. Yaani niwavunje moyo ili mnyanyuke. Kadhalika na praise tena nyie ndio kabisa. Kwanza nawataka kwaya na praise. Ijumaa tunafunga masaa 24. Amen. Na mimi ndio mwanakwaya, tutafunga wote Ijumaa. Tutashinda hapa kanisani, tutaomba. Usiku tutakesha Ijumaa. Alafu nione asiyekuja kukesha. Amen. Unajua kuna vitu vingine inatakiwa four wheel driving gear. Haleluya. Sababu nimeona nimekuwa mchungaji mcheshi. Mcheshi. Kumbe nimewaharibu, nimeliharibu kanisa mimi. Nimekuwa mpole mno. Ndio maana unakuta mambo yanaweza kaenda varu varu, ovyo ovyo, ovyo ovyo. Kwa sababu nini? Mchungaji mpole hawezi kusema. Hawezi kusema. No, I have to change na mimi. Kwa hiyo wanakwaya, salvation, praise team, Ijumaa tunafunga masaa 24. Amen. Ili tutafute upako wa kugusa mioyo ya watu. Kuna watu shetani yuko anawashambulia, si ndio? Kuna watu wako wanashambuliwa na shetani katika roho zao, na sisi tumewekwa kama makuhani ambao tunatakiwa tuhakikishe hao watu wanalindwa wanaoshambuliwa, na sisi hatuko kwenye zamu. Ujue tutadaiwa. Hello? Mwalimu upo? Mimi najua huwezi kukasirika ukanipiga mimi, huwezi. Unapotaka kufikisha, nilijifunzaga kwa askofu wangu, anapotaka kufikisha message kwa kanisa, kuna watu alikuwa anawapitia. Kama nikimpitia mama Kamgisha pale, wala hawezi kunifanya chochote. Kuna mwingine ukimpita sasa, huyu mchungaji amenizoea, amenizoea. Yaani mimi ndio ameniona, mimi ndio mbovu kuliko. Sasa napitia kwa mwalimu. Sikiliza wapendwa. Dada ameniongezea mwendo, amesema ameliona kanisa kubwa. Sasa tunataka tuwe na kanisa kubwa ambalo limejawa na utukufu wa Mungu. Tutumie wakati mzuri vizuri. Amen. Amen. Ni wakati wa ibada, njoo kwenye ibada. Ni wakati wa kuomba, njoo uombe. Wanamuziki mpo leo hawapo, nitaka niwaseme. Sio sisi tunaomba, wewe unatupigia kelele wakati tunaomba. Wakati wa kuomba tuombe. Unakuta wakati wa kuomba mwingine ndio wakati wa kuchati. Yaani sasa hivi nikikuona una chati tunafanya ibada, ujue hiyo simu tutaitaifisha. Niliona kanisa moja kwenye mtandao ukiingia huna Biblia, una simu. Hawana shida na wewe. Shema sita nakuja, unaye mkononi, anakunyang'anya, anakupatia Biblia. Tena ni ya kwako. Anakugawia Biblia. Kwa hiyo tufike mahali tuwe watu wa discipline. Dunia inatuzidi akili sisi watu wa kanisani. Dunia inatuzidi akili. Waulize hao wanaofanya ofisini, maofisini, kila kifaa kinachotakiwa kwa ajili ya ofisi anapewa. Ili afanyeje? Awe na ufanisi wa kazi anayoifanya. Sisi huna Biblia tunakuchekea, tunachekeana. Amen. Hujaja na Biblia tunakuchekea. No. Sasa wakati wa kuchekeana nafikiri tunaweza tukaweka pembeni ili tuchongane sawa, alafu tuwe mstari mmoja tukauone ufalme wa mbinguni. Hapa mpige makofi na vigelegele. Tupigie Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kile alichokuwekea Mungu ndani yako anataka ukitimize ndani ya muda. Ndani ya muda. Kila mtu atatoa hesabu mbele za Mungu kwa ajili ya muda aliopewa. Kwa hiyo tunapaswa kutumia muda kwa hekima ili tusije kujutia baadaye. Yaani ningejua, ningejibidisha kwenye mazoezi. Ndio umeshakufa hivyo. Ndio umeshakufa. Unafika mbele ya kiti cha enzi kwamba wewe ulikuwa mvivu. Mahali ambapo ulitakiwa ukae wanakuonyesha, alafu naambia kaa kule. Unaanza kujuta. Muda. Kuna watu tutakosa utukufu wa Mungu mbinguni kwa sababu ya kumisuse muda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutumie muda kwa hekima. Tutumie muda kwa akili. Basi kama mchungaji wenu aliwalea kilegelege, wewe usilegee. Pengine amewacha muwe free ili kila mtu afanye kazi kwa uhuru, si ndio? Na of course ndio makusudi yangu. Kila mtu afanye kazi kwa uhuru. Lakini sasa wakati mwingine uhuru unatumika vibaya. Mzee Kamugisha, kuna wakati uhuru unatumika vibaya. Aza, na mna bahati mbaya siku hizi nashinda kanisani. Mna bahati mbaya. Mna bahati mbaya. Washirika, mnaenda kuanza kuona hakuna praise kwa sababu tu wamechelewa. Mtaanza kuona kwaya haimbi kwa sababu tu wamechelewa. Yaani kuna siku mpaka nilicheka. Wamekuja wamepiga story, wamepiga story, wametania na afu na mizaha ya kutosha. Wamepiga mizaha, wamepiga mizaha, wakapanda madhabahuni. Wimbo wa kwanza ukapita, wakamaliza. Hawaangaliagi hata step wamekosea. Ndio maana unakuta hapa inaimbaga kwaya, utafikiri kuna kwaya tano ndani ya kwaya moja. Kila mtu anacheza step yake. Kila mtu na step yake. Hey. Hasa mkitaka kufanya mchezo si mkafanyie nje, sio kwenye madhabahu ya Mungu. Kakapita ikarudiwa, wamemaliza wa kwanza, wakaweka pembeni, wakaleta wa pili, ya pili, wamemaliza mazoezi. Twende na amani ya Bwana. Mizaha ikaanza. Yaani wakimaliza wanakaa wanapiga sala. Sasa muda wa story si ndio wangekoleza kabisa mazoezi. Inakuwaje kwaya nyimbo hizo hizo miaka miwili no kutunga mwalimu, na unaitwa mwalimu? Mimi nimesema huyu namweza. Message inafika kupitia daraja hilo. Tumpigie makofi mwalimu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie muda vizuri, kwa sababu ukweli wa Mungu tutadaiwa kwa habari ya muda. Tutadaiwa kwa sababu kila jambo lina wakati, lina majira yake, na kila kusudi kwa wakati. Kila kusudi lina wakati. Mna kusudi la kufanya mazoezi, fanya mazoezi kwenye muda mliopangiana wenyewe. Na bahati nzuri Mungu hakushuka awambie mtakuwa mnakuja saa 1. Hakushuka awambie mtakuwa mnakuja saa 10. Hakushuka. Mlikaa wenyewe mkapanga, mkasema Mungu, this is your time. Sasa mimi nichukue hela nikupe, alafu dakika 2 nipe ile hela nimekupa. Maana hiyo hela sio ya kwako, ni ya kwangu. Sasa Mungu umempa muda, afu muda huo huo unauiba mwenyewe. Halo, mtanisamehe sababu ninaona nitakwenda kudaiwa. Sasa ni bora niweke wazi ili ukabanwe wewe, sio mimi.
Kanisa kubwa linatakiwa liwe na mambo ya kikubwa. Tuondoke kwenye utoto. Ndio maana nimesema nyie wapigaji mnaojifunza funza, hatujifunzii kwenye ibada. Nilishawapa uhuru kwa wakati wowote kufanya mazoezi. Siwaoni. Sasa kwa nini mje mtuvurugie ibada? Siwaoni kwenye mazoezi. Vyombo viko vimegaragara hapa. Sioni mtu anakuja kwenye mazoezi. Alafu nataka yeye uje upige. No. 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 Ninayasema hapa kwa sababu sisi tuko familia. Hakuna aliyetuchanganya. Sisi wana kanisa, si ndio? Ili na nyie washirika mnisaidie kwa control hawa. Ametufundisha migogoro, ni migogoro ndo kama hii. Watu hawataki kufanya mambo kwa mtiririko. Unatufanya sisi viongozi tuanze kuumia, tuanze kuongea, tuanze kujisikia vibaya. Wewe ndio mgogoro. Sasa lazima migogoro kama hiyo tunaiset vizuri. Amen. Alafu mwalimu nikuongezee kibati. Sawa? Wanaruhusiwa kuchelewa dakika 10. Ila ndani ya hizo dakika 10 watoe hela 1000 ya kuchelewa dakika 10. Ila zikizidi dakika 10 hakuna mazoezi. Hicho ni kibati changu nimekupa. Tengeneza discipline. Sisi wote tumepita, nimetoka kwenye choir. Mimi na mke wangu tumetoka kwenye choir. Sisi tulikuwa tunatoa hadi 5000. Hujahudhuria bila sababu. Siku ukija ili uimbe buku 5 na tulikuwa tunatoa. Sasa hapo ndio tulikuwa tunajibidisha. Mkutano inauma. Haleluya. Tuweke discipline. Mungu hawezi kutufurahia tunapofanya vitu kwa kutaka wenyewe. Tunavifanya tunavyotaka. Mungu hawezi kufurahia. Yaani ni bora useme Mungu, sitaweza masharti, naomba niwe mshirika tu wa kawaida. Safi kabisa na haleluya mbingu zitaimba. Ila siku ya mwisho utadaiwa hiyo talanta. Halo? Nikuvunje moyo tena. Msafiri mmoja alisafiri, bosi kabisa. Akasafiri akaenda nchi za mbali, lakini wakati alipokuwa anasafiri akawachagua watu watatu. Bwana yeye nakupatia, tunza hizi mali, talanta 5. Wewe ngapi? 2. Wewe 1. Alafu akaenda zake. Halafu siku asiyodhani huyo akaja. Anamkuta yule mwenye 5 amechakalika. Amechakalika, amezalisha nyingine 5, zimekuwa 10. Manake alikuwa na bidii. Alikuwa na bidii. Moyo wake ulikuwa kwenye kazi ya bosi wake. Hebu jichunguze rohoni. Wewe hicho Mungu alichokupa, moyo wako uko kwa huyo aliyekupatia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ulichopatiwa, moyo uko kwa huyo aliyekupatia. Yule mwenye mbili akachakalika, akazalisha mbili nyingine, zikawa 4. Yule mwenzangu na mie aliyepewa moja akaenda akafukia. Alafu bosi anakuja, unajua watu wavivu na walegevu kwenye huduma ndio wanatuleteaga matatizo kanisani. Yaani hata majibu yao yanakuwa majibu ya ajabu ajabu. Nilijua kama wewe unakula usipotawanya, nikafukia. Ukimkuta Mkristo mwenye kusababisha matatizo ndani ya kanisa, ujue alishafukia. Anamsubiri bosi wake aje sasa, mimi nilijua tu nani kawaida tu, nikafukia. Akasema okay, nipe basi ile ya kwangu. Akachukua. Nani alifanya bidii? Yule mwenye 10, mpelekee na hiyo, itakuwa mali yake. Sasa sikiliza, faida. Yule boss wala zile mali hakuzichukua, akasema hizo 10 zitakuwa za kwako na hii ya yule mvivu itakuwa ya kwako. Unaona faida ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Amen. Yaani yale mapato unayoyapata ni stahiki yako. Jipigie makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Yaani ile faida na mtaji uliopewa vyote ni mali yako.
Ngoja niwaambie nyie walegevu kanisani. Maana nimesema leo sitaki kumpaka mafuta mtu kwa mgongo wa chupa. Nataka nizungumze Biblia inavyofundisha. Yule mzembe aliyefukia talent. Naweza sikiliza. Askari mko wapi? Tuko hapa. Peleka kwenye giza. Sasa unajua kwenye giza ni wapi? Anasema huko ndiko kuna kilio na kusaga meno. Maana yake alitupwa jehanamu. Unaweza ukatupwa jehanamu kabisa kabisa kwa kufukia kipawa. Unaweza ukapata mapigo kwa sababu tu ya kutokaa vizuri kwenye kitu ambacho Mungu alikupatia. Na tunapokuja kwenye swala la time frame, shetani anacheza sana na muda, muda, muda. Shetani kazi yake ni kukuchelewesha ili usiafikie makusudi ya Mungu, kwa sababu akikuruhusu ufalme wa Mungu uimarike, maana yake ufalme wake unafitinika, si ndio? Kwa hiyo kuna vita katika kuyatimiza makusudi ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunapokuja kwenye swala la kumtumikia Mungu, let us be serious. Tunapokuja kwenye habari ya kumwabudu Mungu, let us be serious. Tuwe serious. Huu muda mdogo ambao Mungu ametupatia wa kufanya ibada ni wa maana sana. Ibada moja iliyofanyika katika roho, iliyofanyika katika uwepo wa Mungu, ibada hiyo ina uwezo wa kukuvusha miaka 20 ijayo. Hii moja. Kwa shetani anacheza na ibada zisiwe na nguvu za Mungu, kwa sababu zikiwa na nguvu za Mungu watu wanainuka, watu wanapewa upako, watu wanaongezewa maarifa. Amen. Unakuja kwenye ibada unawaza nyumbani umeacha nini, unawaza kwenye biashara yako, unawaza fulani juzi alinidhulumu, unawaza Ukija hapa hayo yote weka pembeni, weka pembeni, alafu mwabudu huyu anayeweza kuleta solution ya maswali yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama vile kuna mabadiliko, si ndio? Ndio hivyo, wakati mwingine unabadilika, wakati mwingine unarudi normal. Sababu nakwambia ukweli, wa kwanza kudaiwa, yaani fyongo zote mtafanya nini ninyi, wa kwanza kuulizwa. Amen. Yaani utakwenda kilabuni, utakunywa pombe, utakuja kanisani, tukifika mbele ya Mungu, kwa nini hukujitoa mpaka ukaruhusu roho ya yule mtu kanywa pombe? Sijanywa mimi. Amen. Kwa nini hukukaa kwenye magoti mpaka ukamruhusu akaenda kwenye zinaa? Sijafanya zinaa mimi. Lakini sio tiketi ya yeye aliyefanya kupona. Manake nitahukumiwa kwa ulegevu wangu, lakini yeye atahukumiwa kwa matendo yake. Sitahukumiwa kwa sababu yako, nitahukumiwa kwa sababu nililegea kuomba ili watu wakae rohoni, ili wakae kiroho. Amen. Amen. Usimruhusu shetani acheze na muda wako. Usimruhusu kabisa acheze na muda wako. Zaburi ya 90 mstari wa 12. Zaburi ya 90 mstari wa 12. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Oh, unamwona Daudi. Bwana asifiwe sana. Daudi. Daudi. Kuna mahali maandiko yanasema